Alright, na mpenzi mtazamaji wa mchezo wa Rede Tanzania, leo hii nimekuletea matangazo haya mubashara kabisa kutoka jimbo la Kawe, na siku ya leo tupo Kilungule kuleta mtanange huu wa nusu fainali, wakiwa timu hizi mbili zikiwania tiketi ya kuelekea fainali. Mashindano haya yamedhaminiwa na Mheshimiwa Askofu Gwajima mwenyewe, akisapoti akina mama kwa namna moja au nyingine ili kuinua vipaji pamoja michezo hii kwa ajili wa kila mama, wa kina mama mmoja mmoja, na hivyo basi Mheshimiwa Gwajima sifa na kongole liende kwake. Hivyo basi mchezo huu wa nusu fainali unaochezeka huku kata ya Kilungule imehusisha mashindano haya wachezaji wa timu mbili tofauti, yani kimaanisha shina namba 4 na shina namba 2. Shina namba 4 ikiongozwa na kiongozi mjumbe wa shina hilo Majuto, pamoja na shina namba 2 ikiongozwa na Mwakibinga. Mashindano haya yakiwa mubashara kabisa katika channel yetu hii ya mchezo wa Rede Tanzania. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, usahau kulike na kusubscribe channel yetu hapo. Pia usahau kubonyeza kengele kuwa wa kwanza kupata taarifa na kuwa wa kwanza kuona taarifa zetu na michezo yetu katika pande zote za jimbo la Kawe. Hivyo basi mchezo huu umehusisha hawa marafiki wawili, shina namba 4 na namba 2 wakizichapa hapa kutafuta tiketi. Kila mmoja anatafuta pointi tatu muhimu ambazo zitakavyomvusha kwenda kucheza fainali hiyo. Hivyo basi kama ilivyokuwa ada, mchezo huu utachezwa kwa dakika 45 na kipindi cha kwanza na pia kipindi cha pili itachezwa kwa dakika 45. Sheria zote zitafuatwa na marefa madhubuti kabisa, refa wakati akiwa Mr. Dula Kikofia, pamoja refa pembeni anaitwa Mr. Banju na refa mwingine akiitwa Mr. Sami Brown. Na mimi mtangazaji wako anaitwa Sami Brown, ni afisa habari mchezo wa rede jimbo la Kawe. Hivyo basi refa wakati akiitwa wachezaji hawa wawili, makapteni kutoka pande zote mbili, akiwaeleza namna gani mchezo utakwenda kuchezwa na pia ataanza nani. Hivyo basi kama hivyo atarusha shilingi kutafuta nani ataanza. Mchezaji mwenye jezi ya dark blue kutoka Mwakibinga amechagua pale yeye ni kichwa, hivyo basi ataanza dhahiri mchezo kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili itaenda kuongozwa na mchezaji huyu kutoka shina namba 4 kwa kiongozi Majuto. Hivyo basi mchezo utaenda dhahiri na kuanza. Na asalamu alaikum mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Mubashara kabisa mchezo wetu umeanza kwa kasi ya kawaida kabisa, wachezaji hawa wakionyesha hawana haraka, ila wakiwa dhahiri na madhubuti, kila mmoja akitafuta tiketi hii ya kuelekea fainali. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mashindano haya yamedhaminiwa na kama ilivyokuambia na Mheshimiwa Gwajima, askofu wa jimbo la Kawe, na pia mshindi wa kwanza ataondoka na kitita cha milioni 1 za Kitanzania, na mshindi wa pili ataondoka na 500,000 taslim, na pia mshindi wa tatu basi atapata 300,000. Vivyo hivyo timu nyingine zilizoshiriki zitapata maokoto madogo madogo pamoja na zawadi kemkem. Hivyo basi ikiwa fainali ya pili katika jimbo letu la Kawe, fainali ya kwanza kabisa tuliona wiki iliyopita ikiwepo ikihusunisha kata ya basi haya ikikutanisha miamba ile miwili, shina namba 12 na shina namba 6, na shina namba 12 ikijiondokea na ushindi wa bao kadha wa kadha. Hivyo basi leo tupo katika nusu fainali ambayo inachezwa hapa katika kata ya Kilungule, na mchezo umechangamka, wachezaji wapo na hali kama hivyo unavyoona viongozi wa mashina haya wakiangalia mechi mtanangi vizuri kabisa. Na mpenzi mtazamaji, Gwajima Lady Cup ni mchezo ambao wa lady anahusisha kina mama wenye jinsia ya kike, nikimaanisha wadada wa mama na pia na watoto. Hivyo basi mchezo huu umekuwepo pendo sana kwa kina mama na pia hata wakina baba, maana wahudhuriaji wengi na watu wengi wanaotazama mchezo huu ni wakina baba. Hivyo basi ushangae baba akakuaga au baba ukamkuta katika mchezo wa rede, ni kawaida. Hivyo basi mchezo hii imekuwa kivutio sana katika pande hizi. Hivyo basi wachezaji wakiendelea na hali safi kabisa, wanaonyesha pasi kwa nguvu kabisa, medaka madhubuti anatoa pasi. Mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mmoja wa wachezaji wa rede, angalia namna wachezaji wa timu hizi wanavyocheza kwa ufundi kabisa. Hawana haraka. Mtu anapodaka anampa mwenzake pasi aweze kubabua, safi kabisa, ikionyesha namna gani wameiva kimazoezi. Sifa na kongole ziende kwa mwalimu wa timu hii. Refa wakati anakuja kutoa maelekezo hapa, ikiona namna gani wachezaji hawa wanajikanyaga kanyaga, anakuja kuwapa maelekezo madi madhambi asidi kutokea zaidi, maana refa pembeni alipiga akionyesha alama ya kuonyesha nilio kwamba mchezo umeenda madhambi. Refa wakati anawaambia kuwa mchezo wa rede una mistari miwili, hivyo mpira unahitajika kuwa katika sehemu yake, na mpira ukiondolewa katika sehemu yake ni makosa. Hivyo mchezaji wa kati na wa mwisho Inabidi waeke mstari wa nyuma ile mipira ili wasiweze kuuza mipira na kuwapa advantage timu nyingine ya pembeni. Na kama unavyoona wachezaji na mashabiki wamekuja na viongozi baadhi chama wamekuja hapo kuzuia mtanange huu dhahiri kabisa. Na mchezo unazidi kuendelea, kipindi cha kwanza kimeisha. Na kipindi cha kwanza kimeisha na tukaribu katika kipindi cha pili. Mpenzi mtazamaji, wachezaji wamerudi katika hali ile ile. Natamani kutangazia hapo bao zinasoma ngapi ngapi. Mchezaji bora leo ataonekana hapa, mshindi wa kwanza atapatikana hapa, atapata tiketi, na pia the best player of the day ataonekana leo hapa. Hivyo basi kwa kutajia matokeo, mpenzi mtazamaji, matokeo ni bao 6-0. Kipindi cha kwanza ameondoka bao 6-0, nikimaanisha Majuto akiongoza mabao 6 kwa kipindi cha kwanza na mabao 0 kwa Mwakibinga. Hivyo basi wamejipanga kwa hali na mali. Nikumbushe tu kwamba jezi waliovalia jezi ya pinki katikati pamoja na blue bahari, hao ndio wachezaji kutoka Majuto wenye magoli 6, pamoja na wachezaji wenye blue dark blue, hao ni shina namba 2 wakiwa na magoli 0. Wanaendelea kucheza pale, wanaendelea bora safi kabisa, wanaendelea mchezo safi kabisa. Naam. Hivyo basi usisahau kukumbusha, tusahau kulike na kusubscribe channel yetu ya Mchezo wa Rede Tanzania. Ukiwa wa kwanza kabisa kulike, usisahau kucomment na kushare ili Mchezo wa Rede uende mbali zaidi. Hivyo basi ukiwa mdau au rafiki katika michezo hii, basi usisahau kutusupport kwa namna moja au nyingine. Na pia usisahau kucomment na pia kushauri namna gani mchezo hii iweze kuendana hivyo. Pia naye mbunge taona moja kwa moja. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Mchezo wa Rede Tanzania, basi endelea kuangalia live kabisa mchezo wetu hivyo. Naweka mic pembeni ni kuruhusu angalia mtanange huu wa kukata na shoka. Mtangazaji wako wananiita Sami Brown, afisa habari wa Mchezo wa Rede jimbo la Kawe. Shout out sana, umetisha.
Geuka.
Weka hapa mpira, weka hapa.
Angalia mstari.
Chukua mpira tucheze.
Rudi. Angalia unaporudi huku kuna mpira.
Tuchangamke, sekunde 3 umeuza mpira.
Tugeuke. Rudi.
Tuendelee kucheza huku ukija pia ikachejo, sawa eh?
Twende. Sasa je, tena.
Mpira utazame mpira. Unakwepa kabla yao.
Maliza. Huyo hapo. Tena huyo huyo.
Tugeuke. Utulivu tuna set pass. Twende maliza naye. Rudi.
Geuka.
Wajua hapa nani jamani, mpira wa kwetu.
Sawa. Njoo, njoo, njoo. Njoo hapa kwanza, njoo wewe twende.